Ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, ndugu zangu, wazee wangu, vijana wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa fursa nyingine ya uhai na kuweza kukutana ili kuendelea kutekeleza wajibu tuliopewa ambao ni wajibu wa kukumbushana katika swala zima la kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Jana mada yetu ilikuwa inazungumzia zaka ambayo ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Mada yetu ya leo itazungumzia misingi ya dini ya Kiislamu. Tunapozungumzia misingi ya dini, yani mazungumzo kuhusu misingi ya dini ni mazungumzo mapana sana, kwa sababu kuna vitu vingi katika Uislamu ambavyo vinazingatiwa kuwa ndiyo misingi ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo unapozungumza misingi lazima utazungumza sehemu ya misingi hiyo na wala huwezi kuizungumzia misingi yote. Lakini mara nyingi tunapozungumzia misingi huwa tunagusa nguzo tano za Uislamu. Hiyo ni misingi katika misingi ya dini. Tunapozungumzia nguzo sita za iman, nayo ni misingi katika misingi ya dini. Lakini pia tunapozungumzia ihsan, nguzo ya ihsan nayo vile vile ni msingi katika misingi ya dini. Lakini kuna misingi mingine mingi ambayo inaungana na misingi hii kutengeneza ule msingi imara wa dini. Kwa sababu Muislamu anapotekeleza majukumu yake ya kidini katika maisha yake ya kila siku, anafanya vitu vingi sana. Kama tulivyosema jana kwamba ibada kwa Muislamu haiishii msikitini. Ibada kwa Muislamu ni kila pale alipo. Sasa hizi ibada zote tunazozitekeleza zinatakiwa zitekelezwe juu ya hiyo misingi inayoitwa misingi ya dini. Kwa hiyo kwanza tunaanza kutengeneza ile misingi ya dini, halafu baadaye ndio tunajenga sasa, tunafanya zile ibada mbalimbali. Ibada zinazotekelezwa nje ya misingi ya dini, yani bila kuwepo misingi ya dini, ibada hizi zinakuwa hazina maana wala haziwezi kumsaidia muhusika kwa chochote kile. Kwa maana hiyo, watu kukaa na kukumbushana kuhusu misingi ya dini ni jambo muhimu sana sana sana, kwa sababu hapa ndipo tunapofeli, na mtu akifaulu hapa, basi huyo mtu atakuwa amefaulu, na atakayefeli hapo atakuwa huyo mtu amefeli. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa Maka kama mtume kwa muda wa miaka 13. Yaani tokea amepewa utume mpaka anahama Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka kwenda Madina, alikaa pale zaidi takriban miaka 13. Miaka 13 hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote alikuwa akitengeneza misingi ya imani, misingi ya dini kwa wafuasi wake. Baada Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuhama kwenda Madina, ndiyo sasa sheria mbalimbali zikaja, kwa maana sasa zikaja sheria zinazowaelekeza Waislamu utekelezaji wa ibada tofauti tofauti. Kwa Kwa hiyo sheria nyingi zaidi ya 90% zimeshuka Madina, kwa sababu ilikuwa tayari misingi imeshajengwa, imeshakaa vizuri. Kwa hiyo watu wanaweza kufanya au kutekeleza maagizo yoyote yatakayokuja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakiyatekeleza yatakuwa yana maana katika utekelezaji wao. Sasa mimi nataka nikumbushe baadhi ya misingi ambayo sio zile nguzo tano za Uislamu, wala sio zile nguzo sita za imani, wala sio ile nguzo ya ihsani. Nataka nigusie jambo moja ambalo linaingia kwenye nguzo tano za Uislamu na linaingia kwenye nguzo sita za imani. Na hili jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndilo jambo lililomshughulisha sana wakati anazifundisha nguzo tano za Uislamu, nguzo tano za iman. Alikuwa akilipigania sana jambo hili. Na huu ndio msingi wa kwanza katika misingi ambayo tunaizungumza leo, nao ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Tauhidullahi ta'ala fil ibada, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Kinyume cha kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, kinyume chake ni kumshirikisha Allah katika ibada. Msingi huu una mdogo wake. Msingi wa tauhidi una mdogo wake. Mdogo wake anaitwa ni ikhlas. Ikhlas nayo vile vile, ikhlas maana yake ni kuisafisha ibada na kumkusudia Allah peke yake katika ibada hiyo bila kumchanganya na kitu kingine, ambayo kinyume chake inakuwa ni riaa. Na hili nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam pia aliliita ni shirki, lakini hii akaita ni shirki ndogo, ashirkul asghar, shirki ndogo. Mtume anawaambia masahaba, akhwafu ma akhafu alaikum ashirkul asghar au ashirkul khafi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtume anawaambia maswahaba, sio sisi, maswahaba, anawaambia kitu ninachowaogopea nyinyi kuliko vyote ni shirki ndogo. Maswahaba wanajua shirki ni shirki. Sasa walivyoambiwa shirki ndogo, ikabidi waulize shirki ndogo ni nini? Mtume ndio akawaeleza kwamba shirki ndogo ni ria. Sasa ria inatofautiana vipi na ile shirki kubwa tulioeleza pale mwanzo, ambayo tumesema kumpwekesha Allah katika ibada ambayo kinyume chake ni ushirikina. Lakini kuna ikhlasi na vile vile ni kumsafishia Allah ibada, kuiepusha na ushirikina vile vile, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu kingine. Hii ya juu ambayo ni shirki kubwa ni ibada ukaichukua kwa 100% ukaipeleka kwa asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio inakuwa shirki kubwa. Ama shirki ndogo ni wewe unafanya ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ukachanganya na kitu kingine pamoja na Allah, lakini pia unawaonyesha watu namna gani wewe unavyoweza kuswali vizuri kuliko wao, au unafanya kazi sehemu, mathalan bosi wako anapenda watu waswali, wafanyakazi wake wawe ni waswalini, wanaitwaje? Waswalina, sio? Wewe ikawa unaswali kwa ajili ya Allah, lakini pia unataka kumuonyesha bosi kwamba bosi akuone kwamba wewe ni katika wale wanaoswali. Sasa hapa wewe hujaitoa ibada kwa 100% kumpelekea mtu. Unaswali umempelekea Allah, lakini ukamchanganyia, yani Allah pamoja na bosi. Hapa ndio kunakuwa na ikhlas na shirku al-asghar. Yani ikhlas ni kuifanya ibada kwa 100% kwa ajili ya Allah peke yake. Ria Au shirki ndogo ni kuifanya ibada kwa ajili ya Allah na kitu kingine ukamchanganyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huu wote kwa pamoja ndio tunaita ni msingi wa kwanza katika misingi ya dini ambayo ni tauhidullah wa adamul ishraki bihi, kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada na kuacha kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada. Sawa sawa iwe ni shirki kubwa ama shirki ndogo, vyote havihitajiki kwa Muislamu. Tunapozungumzia shirki kwamba inagawanyika mafungu mawili, shirkun akbar na shirkun asghar, lakini tunapoizungumzia tauhidi, tauhidi inagawanyika mafungu matatu. Hili jambo ni moja katika mambo ambayo yameleta mizozo hivi karibuni na mijadala tumeisikia. Watu wameingia mijadala kwamba hakuna kuigawanya tauhidi, kugawanya tauhidi ni bid'a, kugawanya tauhidi ni kumgawanya Mwenyezi Mungu na vitu kama hivi. Lakini kiukweli ni kwamba tauhidi ni kitu kimoja, lakini kitu kimoja chenye ncha tatu. Na kuwa na kitu kimoja chenye ncha tatu au chenye vipote vitatu si jambo la ajabu katika ulimwengu wetu huu. Lakini watu wanaoleta hizi hoja wanazungumza kwamba Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuigawanya tauhidi hivi mnavyoigawanya nyinyi, kwa hiyo hiyo ninyi mnafanya bid'a. Lakini watu wote tunakubali kwamba swala ina nguzo, ina sunna, ina makuruhu, ina mubtilathi na vitu vinavyoharibu swala. Lakini hakuna mtu anayesema kwamba Mtume hajafundisha nguzo, na Mtume hakufundisha kwamba kuna nguzo za swala, kuna nguzo za saumu, kuna nguzo za ndoa, kuna nguzo, lakini zipo na watu wote wanazikubali. Kwa hiyo hakuna shubha yoyote ya kuambiwa kwamba tauhidi inagawanyika mafungu matatu. Tauhidi ni kitu kimoja, lakini kina vipote vitatu. Hivi vipote vinapatikana vipi? Kwanza, Waislamu wanatakiwa wajue kwamba Uislamu au elimu ya dini ya Kiislamu ilivyofundishwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule mfumo na muundo unatofautiana sana na sasa hivi. Na sio sasa hivi kwa maana sasa hivi, tokea huko nyuma, kwa sababu huu mgawanyiko wa hizi ibada tukajua kwamba kuna nguzo, tukajua kuna sunna, kunajua kuna nini. Hivi vitu havikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akifundisha swala kama swala, lakini wanawachuoni wakafuatilia yale mafundisho ya Mtume. Mtume alipozungumzia nia alizungumziaje? Lakini Mtume alipozungumzia jalsatul istiraha kwenye swala alizungumziaje? Mtume alizungumziaje dua ya iftitahi katika swala? Na Mtume ameizungumziaje suratul Fatiha katika swala? Katika kufuatilia huku ndio wanawachuoni wanagundua kwamba hiki kitu hiki kwa Mtume alivyokizungumza hiki ni cha lazima, hiki kitu kwa namna Mtume alivyokizungumza hiki kitu sio cha lazima. Sasa wanawachuoni ndio wakatengeneza majina yanaitwa istilahi, kwamba hivi vya lazima tuviiteje, hivi ambavyo sio vya lazima tuviiteje. Na ndiyo maana hata katika hayo majina kuna ikhtilafu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni ijtihadi za wanawachuoni, sio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo katika madhehebu ya Imam Shafi'i ndani ya swala ana nguzo, sisi Kiswahili tunaita nguzo, kwa Kiarabu zinaitwa arkan. Lakini Imam Shafi'i kuna majina matatu ambayo yanatumika katika vitu vya lazima katika madhehebu yake. Kuna arkan, kuna fardh, alafu kuna wajib. Ndani ya swala hivi vitu vyote hivi ukitaja haya majina matatu maana yake umetaja kitu kimoja. Suratul Fatiha Imam Shafi'i anasema ni rukunun min arkani sala, au ni fardhi min furudhi sala, au ni wajib min wajibati sala. Kwa maana haya majina matatu yote yanawakilisha kitu kimoja. Lakini ukija katika madhehebu mengine, kwa mfano katika madhehebu ya Imam Ahmad bin Hanbal, ruknu ni kitu mbali na wajibu ni kitu mbali. Kwa sababu gani ikhtilafu hii? Kwa sababu hizi ni istilahati za wanawazuoni ambazo walizitoa kwa ijtihadi yao baada ya kuyaangalia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika tauhidi hali ni hiyo hiyo, waliangalia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kabla ya Mtume Qur'ani yenyewe jinsi ilikuwa inavyomzungumzia Allah na swala zima la kumpwekesha Allah linazungumziwaje katika Qur'an na katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa namna tauhidi ilivyozungumzwa ndio yakaonekana kwamba kuna vipengele vitatu lazima vikamilike ili mtu awe amekamilisha tauhidi iliyo kamili. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote. Sasa hii mizozo wakati mwingine inaletwa mizozo isiyokuwa na sababu. Angalia, wanawachuoni wanasema tauhid, kuna tauhid rububiyya, alafu kuna tauhid al-uluhiyya, alafu kuna tauhid al-asma'i was-sifat. Tauhid rububiyya wanaitafsiri kwamba ni kumpwekesha Allah kwa vitendo vyake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ana vitendo vyake ambavyo anatakiwa sisi tunatakiwa tumpwekeshe yeye kwenye vitendo vyake, tusije tukamshirikisha na mwingine. Allah ndiye muumbaji. Kuumba ni kitendo cha Allah. Kwa hiyo tusimshirikishi Allah katika kitendo chake cha uumbaji tukaitakidi kwamba kuna mwingine anayeumba zaidi yake. Allah ndiye anayetoa riziki. Hiki ni kitendo chake. Tusimshirikishe Allah katika kitendo cha kutoa riziki na kitu kingine. Hivi ni kweli, si kweli kwamba kuna watu ambao wanamshirikisha Allah katika riziki, kwamba wana wataalamu wao ambao wanawategemea katika kuwaletea wateja kwenye biashara zao, kwenye kufanyaje? Watu wanamshirikisha Allah katika vitendo vyake. Na hii wanasema kwamba hata wale washirikina wa Maka ambao Mtume swalla salam alipambana nao wakati wa mwanzo wa kazi yake ya ujumbe, kuleta ujumbe wa Allah, hawa mabwana walikuwa wanavikubali hivi vitendo vya Allah na wanampwekesha Allah katika vitendo vyake. Lakini kwa nini bado walikuwa washirikina? Kwa nini bado walikuwa wagomvi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu watu wa Maka walikuwa hawakubali tauhidi kipengele cha pili, kumpwekesha Allah katika vitendo vyetu sisi, katika ibada zetu. Hiki ni kipengele cha pili. Kuna kipengele cha Allah kwenye vitendo vyake, wanadamu wengi wanakubali, japokuwa wapo ambao wanamshirikisha Allah katika hivyo, lakini wengi wanakubali kwamba Allah ndiye aliyeumba, ndiye anayetoa riziki, ndiye anayefisha watu, ndiye anayefanya watu wawe hai. Hivi vyote ni vitendo vyake Allah. Lakini tukija sasa kwenye swala, kwenye saumu, kwenye kuchinja, kwenye kuweka nadhiri, kwenye kufanya hivi, ni vitendo vyetu sisi, ni ibada zetu. Nako hapa tunatakiwa tumpwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo vyetu. Hii ndio wanawachuoni wakaita at-tauhidul uluhiyya, kwamba tauhidi ya ibada, kwamba sasa hivi ni vitendo vya wanadamu kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Halafu Allah amezungumzia majina yake, amezungumzia sifa zake, na akataka watu wasimshirikishe yeye katika majina yake na sifa zake kuna vitu vingine. Hiki nacho ni kipengele kingine tofauti, lakini navyo vile vile ni tauhidi. Kwa hiyo Allah tusimtengenezee majina wala tusimfananishie majina yake, tusifananishe na watu. Na ndio maana kuna majina mtu akiitwa lazima yaunganishwe. Huwezi kumuita mtu Rahman wala huwezi kumuita mtu Rahim, kwa sababu hili ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ili liwe jina tunamuita Abdurrahim, Abdurrahman, Abdul Khaliq, kwa sababu Khaliq ni Allah, ndiye muumbaji. Sasa ukimwambia mtu anaitwa Khaliq inakuwa sasa mtihani. Kwa hiyo kuna swala la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake. Ukiviangalia hivi ndio unapata vipengele vitatu ili kutengeneza tauhidi moja ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo huu ni msingi muhimu sana ambao Muislamu anatakiwa auweke vizuri katika maisha yake. Msingi wa tauhid na kuepuka shirki ni msingi muhimu sana. Unaweza ukajikuta mtu unafanya ibada kwa muda mrefu halafu unaondoka duniani huna kitu chochote unaenda nacho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah ameshatangaza kwamba mja wake yoyote atakayekufa na madhambi ya aina yoyote, Allah mwenyewe amemweka chini ya, wanaita tahta almashia. Allah akipenda kumsamehe atamsamehe, wala asimwadhibu hata kidogo, hata kama ameondoka na madhambi ya namna gani. Lakini sio ushirikina. Mtu akifa na ushirikina amemaliza, yeye hana, yeye anasubiri tu kupelekwa sehemu yake, hana msamaha wa aina yoyote. Kama haujatubia juu ya dhambi ya ushirikina hapa hapa duniani kabla hujafa, ukifa na ushirikina umeangamia. Sasa sio dhambi ya kuifanyia mchezo, sio dhambi ya kuiletea ufundi wa maelezo. Sababu wakati mwingine watu wanaanza kuleta ufundi wa maelezo, balagha, nahau, sio kwenye shiriki. Lete nahau kwenye lugha ya Kiarabu. Nahau kazi yake kutengeneza misemo lugha ya Kiarabu, sio habari ya shirki na tauhidi. Hapo unacheza na moto, sababu ni moto ama pepo. Yaani wewe ukiteleza ukiingia kwenye ushirikina umekwisha. Sasa huu ni msingi, huu ndio msingi uliomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa miaka 13 Maka anapambana na masahaba juu ya jambo hili. Kuna jambo moja ambalo linaonekana katika jamii zetu. Tunaposema ibada, mara nyingi watu wanafikiri ibada ni kuswali, kufunga, kwenda hija. Na tunapozungumzia ushirikina, mtu picha ya kwanza inayokuja ni mtu sanamu, mizimu, watu wengine wanaongeza na waganga wa kienyeji. Japokuwa waganga wa kienyeji si lazima wawe washirikina. Kuna waganga wa kienyeji hawana shirki. Watu wana tauhidi safi kabisa na ni waganga wa kienyeji. Kwa uganga ni kitu tofauti na shirki. Japokuwa waganga wetu walio wengi wanachanganya na ushirikina. Kwa sababu uganga ni utabibu. Sasa hii kienyeji sijui imekujaje yani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahimiza Waislamu kuhusu swala la watu kuaguana, kufanyiana dawa. Ni msingi katika misingi ya dini yetu vile vile. Muislamu haruhusiwi kuwa anaumwa alafu asitafute dawa. Ukifa utakufa vibaya. Lazima, inna Allaha lam yanzil da'an illa walahu dawa, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Allah hajaleta ugonjwa isipokuwa una dawa yake. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahila. Ata dawa hiyo ataijua anayejua na asiyejua ndio hivyo haijui. Hakuna kitu kinachoitwa ugonjwa alafu hauna dawa. Sawa, mmeipata ama hamjaipata, hii ndio itakuwa habari. Watu wanasema ukimwi hauna dawa. Hakuna ugonjwa usiokuwa na dawa. Kwamba tu mmeipata ama hamjaipata, hiyo ndio ni sasa mpambane tu kufanya utafiti mpaka ipatikane, lakini dawa ipo. Kama ni ugonjwa basi dawa ipo. Labda kama ni adhabu, kama ni adhabu hiyo ni habari nyingine. Kama ni ugonjwa basi dawa ipo. Na amri ya watu kujitibu ni amri ya lazima. Wewe huwezi kuwa unaumwa alafu unalala tu ufanye dawa, hapana. Sasa ibada, kuna vitu vingi vinaonekana kwamba sio ibada. Kama tumesema kwamba kuna watu wanahisi swala ndio ibada. Mtu anakuambia mbona mimi simshirikishi Mwenyezi Mungu, mimi nikiswali na swali kwa ajili ya Allah. Lakini je, ukiomba kwenye dua zako? Ukiomba je kwenye dua unaomba nini? Kweli unamuomba Allah peke yake? Watu wanamshirikisha Allah katika dua.